Ni ubatizo.
That was baptism.
Baada ya kubatizwa, changamoto zilikuwa nyingi.
After getting baptized, challenges, there were many challenges.
Ndio maana Mungu akashushia nini?
That's why God sent.
Mana. Haleluya Bwana. Walikuwa wanakula mana.
They were eating manna.
Kama ilikuwa ni chapati, zilikuwa ni chapati za mana.
If it was
You see? Kama ilikuwa ni ugali, ugali wa nini?
fufu, it was
Amana.
Mboga, mboga ilikuwa ni nini?
Amana.
You see?
Amen.
Jamani tunasikilizana?
Yeah.
Amen.
Kila kitu ilikuwa ni mana.
Everything was manna.
Haleluya Bwana. Mana asubuhi, mana jioni, kabla ya kulala ni mana.
Manna in the morning, manna in the morning, evening, manna afternoon.
Haleluya Bwana. Ndio maana Mungu akawaambia watoto wa Israeli kwamba maneno haya yawe kwenu kwa wingi, someeni watoto wenu.
Before you sleep, it's manna. That's why he told them, these words shall be unto you fully.
Hata na mfalme alikuwa anapewa kitabu cha mana.
Even the king was given the book of manna.
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema mana, nasema neno la Mwenyezi Mungu.
If I say manna, I mean the
That's right, sir.
Haleluya
He
word of God.
Bwana.
got you.
Ndio maana wakati Kristo alipokuja wakasema tupatie hicho chakula.
The word of God. When Christ came, they said, give us that food.
Musa alipatiana chakula,
Yes.
Moses gave them food.
lakini akasema hapana, sio Musa. Haleluya Bwana.
But he said, no, it wasn't Moses.
Bali alikuwa ni Baba ndiye ambaye aliwapatia nini?
But it was the Father that gave them the food.
Aliwapatia mana.
Yes.
Lakini mana ya ukweli,
But the true manna,
Yes.
haleluya,
hallelujah.
Hallelujah.
mana ya ukweli ni mimi huyu sasa.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Kristo anakuwa sasa ni nini? Ni mana kwa Wakristo. Mwanadamu hawezi akaishi tu kwa mkate tu, bali katika kila mana.
Amen. Asante. Barikiwe, barikiwe.
Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
Barikiwe na Bwana. Amen.
Ndio maana unapopokea Roho Mtakatifu, you cling to the word of God.
Yes.
Neno imekuwa kama vile ni chakula.
Yes.
The word becomes like food to you.
Unapenda upendezeshe nani?
Amen.
Mwenyezi Mungu.
Yes, you want
Amen.
Haleluya Yesu.
to please God.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Kukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Whenever you die with him,
Yes, sir.
Maana yeye ni kiroho na sisi tutakuwa nini?
you will live together with him. Because
Tutakuwa kiroho.
No, yes.
he is spiritual.
Na maana ni chakula cha nani?
We will also be spiritual.
Cha malaika. Cha malaika.
Because it's the food of angels. Food of angels.
Neno.
The word.
Neno ni roho.
Amen. Amen.
Chakula imekuwa ni nini?
The word is spirit. The food has become.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
Barikiwe na Bwana. Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Mungu wetu wa ajabu.
Amen.
Mungu wetu wa ajabu. Haleluya Bwana. Mungu wetu ni wa ajabu.
Ajabu, ajabu, ajabu.
Haleluya Bwana. Nikitazama kanisa jinsi tunavyokula mana, kwa kweli nashangaa.
Ajabu. Haleluya, ajabu. Ajabu, ajabu, ajabu.
Haleluya Bwana. Oh, nikitazama uzima jinsi alivyotuokoa, kwa kweli nashangaa.
Haleluya, ajabu. Oh, ajabu Yesu.
Haleluya Bwana.
Ajabu, ajabu, ajabu.
Natangaza ni wa ajabu.
Oh, ajabu, eh.
Kristo wetu ni wa ajabu.
Ni wa ajabu Masia.
Oh, Mungu wako ni wa ajabu. Amini.
Ajabu, ajabu, ajabu.
Amini kwamba ni wa ajabu. Baba wetu ni wa ajabu.
Ajabu.
Mungu huyu ni wa ajabu.
Oh, ajabu.
Mana yetu ni ajabu.
Eh, ajabu, ajabu, ajabu.
Haleluya Bwana. Maandiko akasema kwamba wakusikia njaa ndani ya jangwa, hata na nguo zao hazikuchanika.
The word says that they didn't feel hungry.
Yes.
Haleluya Bwana.
Even the clothes didn't tear.
Hata na nguo zao hazikuchanika.
Even the clothes didn't tear.
Alikuwa pamoja nao.
Yes.
He was together with them.
Ndio maana amesema kumbukeni mke wa Lutu.
That's why he said,